Bajeti yake. Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Idara ya huduma kwa polisi imethibitisha kwamba Benedict Kabiru, afisa wa polisi aliyetoweka nchini Haiti, alifariki dunia. Anajiri siku chache baada ya Rais William Ruto kutaja jina la Kabiru miongoni mwa maafisa watatu waliopoteza maisha yao kwenye operesheni ya usalama huko nchini Haiti. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Winfrey Owino anavyoripoti, familia bado inatafuta majibu kuhusu ulipo mwili wa Kabiru, huku wataalamu wa usalama wakisema kwamba rais alikosea kutoa taarifa za kifo cha Kabiru katika jukwaa la kimataifa.
Rais William Ruto kuwa Benedict Kabiru, afisa wa polisi wa utawala aliyepotea mwezi Machi mwaka huu wakati wa operesheni ya kupambana na magenge nchini Haiti, ameaga dunia, ulizua hasira miongoni mwa Wakenya, wengi wakimlaumu rais kwa kutozingatia hisia za familia, haswa baada ya afisa msimamizi wa operesheni hiyo kusisitiza kuwa Kabiru bado yupo miongoni mwa waliopotea.
I must use this occasion to honor the Kenyan officers, Mr. Samuel Tomoi, Benedict Kabiru, and Kennedy Nzuve, who lost their lives in the lines of duty.
Idara ya huduma kwa polisi imekuwa kimya kuhusu jambo hili, lakini leo msemaji wa polisi Mike Muchiri amethibitisha kifo cha Kabiru bila kutoa taarifa kuhusu mahali mwili wake ulipo. Polisi wanasema Kabiru alitoweka Machi 25 alipokuwa kazini. Mapema leo, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen pamoja na maafisa wa ngazi ya juu katika idara ya polisi walifanya mkutano wa usalama Garissa, ambapo aliwapongeza maafisa ambao wako Haiti. Murkomen alisema familia ya marehemu tayari imeshapokea taarifa za kifo chake na kwamba Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja atatoa maelezo zaidi kwa umma kwa wakati unaofaa.
We continue condoling with the family of Mr. Kabiru. Necessary arrangements will be made to inform the family has been informed the circumstances under which he died, and all concerns surrounding his demise have been addressed with the family. What will be necessary will be made public in due course.
Wakati huo huo, familia inasema haijapokea mawasiliano rasmi kutoka kwa idara ya polisi kuhusu kifo cha mpendwa wao.
Tungependa kujua alikufa aje na alikufa lini, alikufa akiwa mikononi mwa nani, na tutapata mwili aje. Na tulipenda tupewe statement official. Sasa unajua sasa ni hiyo ni press. Kama familia tujapata anything, maybe through advocate. Sasa hiyo ni ya press. Unajua nyumbani kuna wageni wanakuja kutuambia pole na hatuna chochote ya kuambia. No, that is now the dilemma we are in.
Wataalamu wa usalama wanasema kuwa mtu aliyepotea anaweza tu kutangazwa kuwa ameaga dunia baada ya miaka 7 pasipo kupata mwili wake.
It's not only a serviceman or a military man when he disappears or the body is not found, even a civilian. If you've been reported missing and there's nobody that has been found to confirm that you are dead, you are only declared dead after 7 calendar years. And this is something that is supposed to be done by the Attorney General, and it's supposed to be gazetted.
Kwa sasa familia ya Kabiru imesalia na maswali yasiyojibiwa kuhusu kilichomfanyikia mwana wao, jinsi alivyokumbana na mauti yake na mahali mwili wake ulipo. Winfrey Owino, KTN.
Naam, katika taarifa ya kusikitisha ni kwamba simanzi